Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO.
Labda umeona uchaguzi kufikia sasa unaendelea vipi?
Unakwenda vizuri.
Uchaguzi waendelea kuhesabiwa huko Afrika Kusini, tutakupasha yanayojiri. Baadaye kupigia debe bidhaa kupitia mitandao ya kijamii, tuwauliza inasaidia vipi mauzo. Kisha tunakueleza kutathmini thamani yako kifedha. Masalam popote unapojumuika nami, natumai buheri wa afya. Karibu tuende sawa katika toleo la leo. Hiki ni kipindi kinachokupa maelezo zaidi, uchambuzi wa kina pamoja na mahojiano kuhusu taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea nchini Afrika Kusini baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika Jumatano. Matokeo ya sasa yanaashiria kwamba chama tawala cha ANC kimepata chini ya asilimia 60 ya kura zote zilizohesabiwa, japo kuwa kileleni mbele ya vyama pinzani vya DA na EFF. Sasa chama cha ANC kilipata asilimia 62 ya kura zote mwaka 2014, lakini kudorora kwa uchumi pamoja na kuenea sana kwa ufisadi kumeshukisha umaarufu wa chama hicho. Aidha, tume ya uchaguzi nchini humo inatarajiwa kutangaza rasmi matokeo ya uchaguzi huo mwisho au hiyo Jumamosi. Kwa sasa naungana naye moja kwa moja kutoka Afrika Kusini mwanahabari mwenza Peter Mwangangi akiwa katika makao makuu ya kuhesabia kura huko Pretoria akifuatilia kwa kina chaguzi hizo. Mwangangi, karibu. Zoezi la kuhesabu kura limefikia wapi hadi kufikia sasa?
Lynace, ni zaidi ya saa 18 sasa tangu shughuli ya kupiga kura kukamilika katika vituo 23,000 hapa Afrika Kusini, na sasa macho ya raia wote wa Afrika Kusini yanaangaziwa katika kituo hiki cha kitaifa cha kujumlisha na kuhesabu kura kilichoko hapa Pretoria. Na kama ulivyozungumza vizuri ni kusema kwamba ANC inaongoza kufikia sasa tunavyozungumza ni kwamba zaidi ya asilimia 45 ya kura zote ambazo zimepigwa kitaifa zimeweza kujumlishwa hapa. Tunazungumzia zaidi ya watu milioni 6,800,000 wapigaji kura wakiwa kura za wapigaji kura hizo. Kwa sasa tunapozungumza ANC ina asilimia 56, DA ya pili kwa asilimia 23 na EFF kwa asilimia 9, lakini matokeo haya huenda yakaendelea kubadilika jinsi matokeo yanavyoenda kutokea hapa. Na saa moja iliyopita tumeweza kupata taarifa kutoka kwa tume ya uchaguzi ya IEC ya hapa na kusema kwamba kufikia hii leo saa 4 usiku saa za Afrika Kusini watakuwa wamepata wanatarajia kwamba watakuwa wamepata asilimia 90 ya kura zote za hapa Afrika Mashariki. Lynace, kumbuka kwamba chama ambacho kitatoa ushindi lazima kiwe na zaidi ya asilimia 50 ya kura ambazo zimepatikana hapa, kwa sababu bunge la Afrika Kusini lina viti 400 na lazima chama ambacho kimeshinda basi kiwe na zaidi ya kura 200.
Mwangangi, waangalizi pamoja na vyama vya kisiasa vilivyoshiriki uchaguzi huo wameridhia na uchaguzi huo hadi kufikia hivi sasa?
Tumeweza kuzungumza na aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Kikwete ambaye alikuwa hapa katika kituo hiki na anaendelea kuzunguka kutathmini shughuli yenyewe, na amesema kwamba kufikia sasa hali shwari, lakini tunatarajia kwamba timu hiyo ya Muungano wa Afrika ama AU itatoa taarifa yake hapo kesho kuhusiana na shughuli nzima ya kupiga kura na kuhesabu kura. Lakini tumesikia kutoka kwa baadhi ya vyama kama vile Democratic Alliance ikisema kwamba ina malalamishi kuhusiana na shughuli yenyewe, nasema kwamba ina hofu kwamba labda kuna watu ambao walipiga kura mara mbili kwa sababu ya wino kufutika na hivyo wangeweza kuenda katika vituo vingine na kupiga kura. Vile vile imesema katika baadhi ya vituo kulikuwa na makaratasi machache ya kupigia kura na vile vile kusema kwamba baadhi ya vituo viliweza kuchelewa kufunguliwa. Lakini IEC imezungumzia masuala hayo kama muda wa saa moja iliyopita na kusema kwamba watu wanne wamekamatwa katika eneo la KwaZulu Natal, huo ni mkoa wa KwaZulu Natal, na kusema kwamba itaanzisha uchunguzi wa kina kuhusiana na uchaguzi wenyewe.
Vizuri ulivyosema kwamba matokeo rasmi yatatangazwa hiyo Jumamosi, lakini leo kura zinaelekea kuhesabiwa, sio? Kesho kutakuwa na shughuli gani ambayo inaendelea? Kwa kifupi zaidi.
Naam. Kesho tunatarajia kwamba shughuli yenyewe itaendelea. Tume ya uchaguzi imesema kwamba haitatangaza matokeo rasmi ya mwisho iwapo haitakuwa imeridhika kwamba shughuli yenyewe si ya haki na huru. Kwa hivyo itakuwa inaendelea kuchunguza shughuli yenyewe na vile vile kutathmini ubora wake, na hivyo baadaye ndio itakuwa ikitangaza matokeo rasmi.
Mwangangi, shukran sana kwa tathmini yako hiyo. Kesho basi utatupa mengi. Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za kibiashara zilizosheheni vichwa vya habari barani Afrika na kimataifa. Kampuni ya Uber inatazamia ofa zake ambazo zilipendekezwa kwa dola 44 mpaka 50. Uber imekuwa makini juu ya bei ambazo kwa wakati fulani zililalamikiwa kuwa za juu, huku akiepuka kuleta mgogoro kwa madereva wake. Serikali ya Tanzania imesema mkataba wake na kampuni ya Kenya ya kununua korosho tani 100,000 umesitishwa. Mpango huo ulikuwa na thamani ya dola milioni 180 na sababu serikali ni kwamba kampuni hiyo haikutekeleza majukumu yake ya mkataba kwa wakati. Kwingineko, bilionea wa Tanzania mwenda zake Reginald Mengi amezikwa leo kijijini kwake mkoani Kilimanjaro. Tajiri huyo mkubwa wa Afrika Mashariki alifariki juma lililopita akipokea matibabu huko Dubai. Atakumbukwa kwa ukarimu wake hususan kwa watu wenye ulemavu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye, tunakueleza namna ya kukadiria thamani yako kifedha. Sasa umewahi kujiuliza kwa nini na jinsi ambavyo watu hulipwa kila unapowaona kwenye mitandao ya kijamii? Sasa haya basi tuangazie hayo. Watu waliopata ufuasi kwenye mitandao ya kijamii tunawaona wakizidi kuwa na ushawishi na kuathiri jinsi wanunuzi wanavyofanya maamuzi yao. Sasa kwa mujibu wa Vocus, asilimia 72 ya wanunuzi wanaamini wanayoambiwa mitandaoni. Aidha, asilimia 68 ya wanunuzi hukimbilia mitandaoni ya kijamii ili kusoma maoni kabla ya kununua. Lakini kuna upande mwingine ambapo kwa mfano kwenye sekta ya mazoezi, kwa mujibu wa gazeti la Independent, watu wenye umaarufu zaidi katika mitandao hutoa ushauri mbaya mara 8 kati ya 10 kuhusu vyakula mtu anavyopaswa kula ili kupunguza mwili. Tafakari hayo. Wacha tusikie mengi zaidi kutoka kampuni ya uchambuzi itwayo Odip Dev.
Iwapo una wafuasi milioni 3 haimaanishi kuwa watu milioni 3 wameona ujumbe wako.
Does not necessarily translate to 3 million eyes, because again, it depends on how many people the influencer is sort of reaching on a daily basis.
Inategemea ni watu wangapi ambao unaweza kufikia kila siku. Wakati mwingi huwa wanafikia takriban 30% ya wafuasi wao.
Most of the time, actually, they probably only reach around 30% of that. I can definitely tell you there's a big undercurrent of fake engagement on Facebook.
Naweza kukuhakikishia kuwa kuna ongezeko la wafuasi ghushi katika mitandao hivi sasa.
Speaking to brands about
Inapofikia kuzungumza na makampuni kuhusu bidhaa zao, huwa tunawashauri kwanza kabisa wateue mtu ambaye anaamini katika bidhaa hiyo na pia kuitumia.
their products, we
Sasa miongoni mwa watu maarufu nchini Kenya ni Eric Omondi. Anamiliki wafuasi zaidi ya milioni 1.8 katika mtandao wa Instagram, 800,000 katika mtandao wa Facebook na subscribers zaidi ya 210,000 katika mtandao wa YouTube. Mwanahabari wa BBC George Ndirangu alizungumza naye kujua ni namna gani aliweza kuibuka na kuwa maarufu katika mitandao ya kijamii kiasi hicho.
Mitandao ya kijamii si ufuasi tu wala umaarufu. Inakubidi uwaze tena na tena kuhusu ni nani anayeangalia maudhui yako na ni vipi utabaki kichwani na midomoni mwa watu. Bwana President, leo utakuita Bwana President Eric, vipi bana?
Hey, karibu bwana. Niko fiti bwana.
Wacha nikuongeleshe kidogo. Tumekuona kwenye televisheni.
Yes.
Ni vipi uliweza kutransition kutoka kwa televisheni mpaka mitandao ya kijamii?
Nilitoka televisheni kwa sababu nataka kusafiri.
Oh, basi.
Nataka nichukue bendera ya Kenya niipeleke kule nje.
Dunia nzima.
Lakini nikiwa televisheni ama redioni itabidi nimeketi. So lazima uondoke ndio kuwe na space na time ya kwenda.
Lazima uondoke pia upate fedha. Basi tuambie fedha wazipata vipi?
Hey, basi. Fedha zipo.
Aha.
Saizi usanii yalipa. Muziki sana sana comedy, sio kama kitambo zile siku.
Wacha tufanye akaunti basi hizo fedha eh?
Yes.
Sa tunakuona wapata kama milioni ya shilingi milioni, maelfu ya madola.
Yes.
Pesa hizo wazigawanya vipi kati ya wewe mwenye mtandao wa kijamii na mwenye biashara?
Mwenye biashara ananilipa mimi. Mimi nampa platform. Yeah? Mimi niko na follow, I have the biggest following in Kenya. 3.1 million followers.
Hiyo ni Facebook na Instagram. Na niko na insights. Naweza kuonyesha Nairobi niko na watu wangapi, Mombasa wangapi, Tanzania wangapi, duniani kote wangapi. Sasa ukiwa na product, mimi ni kama TV station, ushaelewa? Mimi ni media house, ushaelewa? So unaleta mimi pale na run
Media house mwenye 3.1 million viewers.
viewers, ushaelewa? So mimi nakupatia hao watu, lakini mimi nakupatia na personal touch. Juu ni Eric Omondi anaongelesha watu wanauza product kwa watu. So ukiwa na product kama saizi nafanya na Kenya Airways, nafanya na DStv, nafanya na William Lawson.
Oi, kampuni tatu kubwa.
Ziko, kuna mingi, mimi nimemention zile main.
Na changamoto gani katika biashara hii umeweza kuzipitia wewe mwenyewe ukasema, basi hapa kulikuwa na challenge kidogo lakini tumeweza kuzi overcome?
Saa zingine ni makubaliano kati ya wewe na customer ama client. But mara nyingi tunakubaliana. Alafu pia ni mara ngapi una post, usije ukawa uanza kubo watu. Maana sasa wewe ni kuweka advert tu, hakuna comedy tena. That's why tumeanza kuweka comedy ndani ya advert na advert ndani ya comedy.
Bas.
Ili bado tunachekesha watu ilhali tunasukuma products.
Unafahamu kumradhi thamani yako ya kifedha ni ipi, na iwapo hauitambui unaelewa namna ya kuhesabu. Mwanahabari wetu Vic Chege anatujuza mengi.
Je, ungependa kujiendeleza kiuchumi? Kipimo cha thamani yako kinapatikana wakati ambapo unalinganisha vitu unavyomiliki na madeni ambayo uko nayo. Zingatia thamani yako na jinsi inavyoweza kukusaidia katika kuyafikia malengo yako ya kifedha. Inaweza pia kukutahadharisha iwapo utarudi nyuma. Kufuatilia thamani yako itakusaidia kuelewa mambo mawili. Kwanza, kama unamiliki mali nyingi kushinda madeni, na pili, kwa kiwango kipi. Kufuatilia thamani yako kwa muda inakusaidia kunukuu takwimu. Takwimu hizi zinakusaidia kutathmini jinsi ambavyo umekuwa ukitumia fedha zako. Mshahara wako unaweza kuashiria thamani yako, lakini haiwezi kuelezea mali unayomiliki kikamilifu. Haijalishi unapata mshahara kiasi kipi, bado unaweza kuwa na madeni mengi au kukosa uwekezaji. Iwapo una matumizi ya kupita kima cha utajiri wako, jukumu la kwanza ni kuhakikisha huna deni. Na utakapokuwa huna deni, unaweza kuanza kufikiria mbinu ya kujiongezea fedha, pengine kwa kuwekeza. Na pia hakikisha umetathmini utajiri wako kabla ya kufanya maamuzi makubwa ya kifedha.
Haya, muda wangu nakomea hapa. Majaliwa Mungu akituridhia, wakati mwingine. Mimi ni Lynace Mwashighadi, tuonane.